Silas Omolo kwa kipindi cha Bible Study. Tuko karibu na dakika kama 50 na hii kwa sababu saa 9 kamili tunamaliza. Kwa hivyo naomba tushirikiane kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tayarisha akili yako, tayarisha nia yako, fungua Biblia lako, kwa sababu kila mmoja anahusika katika uchambuzi wa Biblia. Huyu anaongoza tu, lakini kila mmoja anafanya nini? Anahusika. Kwa hivyo namkaribisha ndugu yangu Silas aendelee. Karibu ndugu yangu.
Happy Sabbath. Happy day. Thank you. Kwa wale ambao hawajanifahamu, ninaitwa Silas Omolo. Si mara yangu ya kwanza kufika Watamu. Kuna wakati kulikuwa na kesha hapa na nilikuwa mmoja wao ambao walikuwa na kesha. Nakumbuka tukiwa na maombi hapa na Mungu alifanya maajabu. Pia unajua kama kiongozi wako yuko karibu lazima umtambue. Ani Nyakuria. Tusalimie tena. Amen. Huyo ni kiongozi wa vijana Ranen Conference kabla igawike. Na sasa najua yeye ni kiongozi Migori Field. Kiongozi wa vijana. Kwa hivyo nikiwa na yeye ni mkubwa wangu. Kando na hayo, tuamini tuombe. Mungu, tunajiweka mikononi mwako, tulinde, nena nasi, tufundishe, tupe Roho Mtakatifu atufunulie zaidi kadri na mapenzi yako. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Katika wimbo wake amesema kwamba kanisa linanyakuliwa, na ningependa tujenge swala hilo la kanisa kunyakuliwa kwa kusoma kitabu cha Isaya 4. Nitasoma Isaya 4 mstari wa kwanza, ndio tutajadili sana, kisha mstari wake wa pili hadi 6 nitafanya tu kutaja na tutakuwa tumemaliza. Isaya 4. Kama kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili nitaomba usome. Mtaniwia radhi maana mambo mengine nitayataja kwa Kiingereza japo kisha tutajaribu kutafsiri, maana Biblia yangu ni Biblia ya Kiingereza.
Nne ngapi?
4:1.
Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tutiwe tu kwa jina lako, tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu zetu.
Amen. Kuna mambo matatu ambayo ninayachukua katika fungu hilo ambayo nataka tuweze kuyatafakari, na tukimaliza kuyafunulia tunaomba tumemaliza Bible study. Jambo la kwanza, katika siku hiyo. Katika siku hiyo. Mtu akikwambia katika siku hiyo, inamaanisha kwamba kuna siku maalum ambayo imetajwa. Tunafaa kutafuta hiyo siku ni siku gani. Jambo la pili ambalo tutatafuta pia ni kwamba kuna wanawake ambao watakuja, lakini kuja kwao na kuitwa kwa jina la mume mmoja watakubali, lakini watakula chakula chao. Kwa hivyo jambo la pili ambalo tutaliangazia ni chakula chao. Chakula. Kisha jambo la tatu ambalo tutaliangazia ni mavazi. Nilisema mambo matatu, sivyo? Kwa hivyo hayo mengine ambayo yametumika, maneno haya ambayo yametumika katika fungu hilo, tutayatumia kutusaidia katika kuelewa zaidi haya mambo matatu kwa wakati huu wetu. Kabla tujaanza kufunulia zaidi ya ndani ya fungu hilo, tujue kwamba tunaposoma Isaya 4, hadithi hiyo imeanzia Isaya 1. Isaya 1 Mungu amewaita, amemwita Isaya na anataka, ameangalia watu wake Juda. Ameangalia Juda na akaona kwamba Juda imetenda kinyume na mapenzi yake Mungu. Kwa hivyo ukija katika sura yake ya pili, Isaya ametumwa kuongea, kupeleka ujumbe kwa watu hawa ambao wamemwasi Mungu. Isaya ametumwa kuwapelekea watu hawa ujumbe, watu hawa ambao wamemwasi Mungu wao. Na ujumbe huo akauzungumzia, na anapofika sura ya tatu, baada ya kupitisha ule ujumbe, akaleta ujumbe wa mwingine. Yaani sura ya tatu ni inaendeleza sura ya pili. Acha niseme hivyo. Sura ya tatu inaendeleza sura ya pili, ambapo ujumbe ule bado unazungumzwa. Lakini wakati huu unazungumzwa kwa watu ambao hawajatubu dhambi zao na wanapewa warning. Warning kwa Kiswahili ni? Hata hiyo warning ni Kiswahili ya siku hizi. Wanapewa tahadhari. Wanapewa tahadhari kuhusu siku ya Bwana. Siku ya Bwana. Ukisoma chapter 3 verse 1 downward, utapata kwamba anazungumzia siku hiyo ya Bwana na imewekwa kwa kategoria tatu tofauti. Hiyo siku ya Bwana kuna vile itawapata viongozi, kuna vile itawapata binti za Zayuni, kisha kuna jinsi itawapata wananchi kwa jumla. Kategoria tatu, siku ya Bwana. Sitaki kuzungumzia hizo sana. It is on that day, ni siku hiyo. Ndio maana sura ya 4 inaanza kwa na siku hiyo. Siku gani? Hiyo siku hiyo sasa inaelekea siku gani? Siku ya Bwana. And on that day, hiyo siku ambayo inazungumziwa hapa ambayo haijatajwa, imetajwa sura ya 3 ambayo ni siku ya Bwana. Na siku hiyo sasa turudi tusome pale, tukijua kwamba hiyo siku ni siku ya Bwana. And on that day, seven women. Nilisema tu kwamba haya maneno mengine yatatusaidia kuelewa zaidi kuhusu yale ambayo nataka tuelewe, na kwa sababu hiyo hata nizungumzie seven women. Asubuhi tukiwa katika kipindi cha leseni, wengi tulikubaliana kwamba 7 inamaanisha ukamilifu.
Hamjambo. Treasurer yuko hapa nyuma anaomba msaada.